Mwenzako Mungu wa dakika za mwisho. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Wakati ule utaanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho pale. Wakati ule wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakumzuia Farao asiwafuatilie. Sio kuna watu wananielewa vizuri. Farao na jeshi la Misri, Mungu hakuwazuia wasifuatilie. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu hasara ili akupe faida kubwa. Hawajanielewa hawa, ngoja niambie huko. Mungu anaweza akaruhusu hasara ili akupe faida kubwa. Mungu anaweza akaruhusu wote waondoke, alete walio sahihi. Mungu anaweza kuruhusu akawaondoa wale uliokuwa unawapenda kwa sababu hawana manufaa, alafu akaleta walio sahihi watakao kuvusha kwenda kwenye hatima yako. Huyo ndio Mungu ninayemhubiri jioni ya leo, ndio na Mungu namhubiri asubuhi ya leo. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu ana uwezo, ana uwezo wa kuambia, angeweza kuambia majeshi ya Farao, hamtavuka hapa, wasingevuka. Si ni kweli? Alikuwa na uwezo wa kusema Farao na jeshi lako, nimechora mpaka, hamvuki hapa. Mungu anaruhusu adui aendelee kukufuatilia, aendelee kujitapa. Sikiliza kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wakati wametoka, wameelekea, wamefika mbele, dakika za mwisho kabisa ndio wanatakiwa kuvuka. Dakika za mwisho kabisa ndio wanatakiwa kwenda ng'ambo ya pili. Wanaangalia mbele, tayari kuna kikwazo, liko jambo linawazuia. Lakini wakiangalia nyuma, Mungu hajakataza wale majeshi ya Farao kufuatilia. Na kadri wanaposogelea kikwazo, na jeshi linazidi kusogelea. Kumbe Mungu namna yake ilikuwa ni ya tofauti. Anasema leo lazima nijitwalie utukufu, pamoja na kwamba hao maadui wamemsema sana vibaya udada, leo najitwalia utukufu. Atakapoolewa wote watajua kwamba Mungu anaishi. Pamoja na kwamba huyu mama amesema vibaya kwenye mtaa, lakini atakapoinuka wataelewa mimi ni Mungu. Mungu angeweza kukataza kabisa ile jeshi lisifuatilie, lakini akaruhusu lile jeshi likaendelea kufuatilia. Nataka nikutie moyo, hata kama kuna mambo yanakufuatilia, bado wema wa Mungu ni mkubwa kwenye maisha yako. Mungu atakuvusha tu dakika za mwisho. Inawezekana unafanya vitu vinakufa. Nataka nikwambie, usikate tamaa. Mungu ameruhusu ili akupe kilicho kigumu, kilicho kizuri kuliko hicho cha mwanzo. Sikiliza, jeshi la Farao linaendelea kuwafuatilia, linaendelea kuwafuatilia. Huku mbele wakiangalia hawaoni njia, oh, wanaona bahari. Kwenye ulimwengu wa mwili inaonekana bahari, lakini kwa Mungu inaonekana njia. Hapo hapo utavuka. Kwenye ulimwengu wa mwili inaonekana ni kikwazo, lakini kwa Mungu kwenye kikwazo kuna majibu yako. Wanaenda, jeshi linazidi kusogea, wakaanza kulia kama unavyolia unapokutana na mambo magumu. Kaanza kulia, wakamgeukia Musa. Akamwambia Musa, ina maana hapakuwa na makaburi kwetu mpaka uone tuje tufie hapa. Oh, wakaanza kulalamika. Musa naye akaona imekuwa kero, akaambia Mungu, mbona imekuwa hivi? Mungu akasema hivi, waambia watu wasilie, watauona utukufu wangu. Maanake dakika za mwisho ndio ninaenda kufanya tukio ambalo halitasahaulika tangu sasa mpaka milele yote. Mungu anasubiri tukio moja tu ambalo maadui zako hawatasahau namna Mungu atakavyowatenda. Nasema hivi, itakuwa kwa jina la Yesu. Kabla mwaka huu haujaisha, kuna jambo litatokea. Hata wale ambao walikuwa hawakupendi wataambatana na Mungu. Hadi tumepita wote, mbona na sisi tumeweza kuingia katikati ya hilo. Bwana atakuinulia ushindi na utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Sema amen kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Anza kumwangalia Mungu, acha kuiangalia matatizo. Dakika za mwishoni Mungu anajitokeza. Kuna watu wamekuacha, dakika za mwishoni watarudi kwako.
Amen.
Kuna watu, unajua kuna watu wanadamu asili yetu ni kwamba huwa wanampenda mtu akiwa katika hali fulani. Si ndivyo? Si ndivyo?
Amen.
Yaani kuna ndugu anakupenda wewe kwa sababu ya kitu fulani. Ndio maana mwenye upendo wa kweli ni Yesu peke yake.
Amen.
Narudia, mwenye upendo wa kweli ni Yesu peke yake. Sisi wengine tunaigiza, sema tunaigiza. Mimi nawatoleaga hata mfano, hata huyu anayesema I love you.
Siku ukifa ndio wa kwanza kuweka mchanga. Kama kweli anakupenda simfe wote. Anasema I love you huku, lakini kwenye kufa unaenda mwenyewe. Lakini Yesu akakubali kufa hata kwa ajili yako. Huyo ndio mwenye upendo. Wanadamu tuna upendo ambao una vigezo, ila Yesu ana upendo usio na vigezo. Kwa nini Mungu anatokezaga dakika za mwisho? Ni ili ajitukuze katikati ya maadui zako. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu anatokeaga pia wakati dakika za mwisho? Jambo la kwanza ni ili ajitukuze katikati ya maadui zako. Mungu anafanya vile ili maadui wajue kwamba unaye Mungu ambaye anaweza kukushindania katika nyakati, mazingira au katika hali zozote. Mungu anaweza kukushindia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Mungu anataka kujitukuza katikati ya maadui zako. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu anatokeza nyakati, dakika za mwisho? Ni ili kuinua imani yako kwamba yeye yuko pamoja na wewe kwenye nyakati zote. Narudia, ili kuinua imani yako. Mwambie mwenzako, ili kuinua imani yako kwamba Mungu yuko na wewe kwenye nyakati zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza mwanzoni alikuwa anaona kama Mungu yuko pamoja naye, lakini kadri jambo linavyozidi kuwa kubwa, huwa kuna imani inaanza kufa, si ndivyo? Si ndivyo? Unasikia tu hivi kweli Mungu anatusikiaga hata sisi jamani? Hivi kweli Mungu mimi kanisikia? Sasa Mungu anapojitukuza mwishoni, anakuonyesha kwamba anataka kukuaminisha kwamba hata kule mwanzo ulivyoanza nilikuwa na wewe, katikati nilikuwa na wewe, na huku mwisho niko na wewe. So mpigie Yesu makofi ya shangwe. Anainua imani yako ili kuinua imani yako kwamba yeye yuko na wewe nyakati zote. Nyakati za kulia yuko na wewe, nyakati za kicheko yuko na wewe, nyakati za maumivu yuko na wewe, nyakati za furaha yuko na wewe. Kwa hiyo ili kuinua imani yako, anainua imani yako kwamba mwanangu, sikukuacha kwenye hii njia, nilikuwa pamoja nawe. Ndio maana Isaya anasema hivi, usiogope, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe, nitakushika mkono nikikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anainua imani yako. Mwambie jirani yako, Mungu anainua imani yako ili kuonyesha yuko na wewe. Mwambie kumbe hata katika hilo Mungu yuko na wewe, hajakuacha. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mwambie Mungu yuko na, lakini Mungu pia anajitokezaga dakika za mwisho ili kuwaaibisha watesi wako. Mungu huwa anajitokeza dakika za mwisho ili kuwaaibisha watesi wako. Wewe unadhani kilichotokea pale wakati wale wamezama kwenye ile bahari, nini kilitokea? Si aibu? Yaani na ujanja wote mmefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuaibisha watesi wako. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 na wa 18. Kitabu cha Danieli
Danieli 3:16, neno la Mungu linasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
anasemaje? Anasemaje?
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ili iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
Tunayemtumikia. Amen. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia hapo.
Basi kama sivyo, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hatutakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Historia ya watu watatu ambao walikuwa katika nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika katika ile nchi, hii nchi ilikuwa na namna ya kuabudu miungu. Mfalme aliinua Mungu ambaye kila mtu wa nchi hiyo anatakiwa kumwabudu. Kwa lugha nyingine, mfalme alijisimamishia Mungu badala ya Mungu aliye hai. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu kupita kiwango. Unajua wakati mwingine ili Mungu atokeze dakika za mwisho, unahitaji kumwamini kuliko kawaida. Kwamba hata kama nitakufa bado Mungu simuachi. Wako watu wa namna hiyo. Wako watu wa namna hiyo. Wako watu wa namna hiyo. Kwamba Mungu hata kama mazingira ya kutisha yatatokea, mimi sikuachi. Sasa angalia watu wamewekwa, ikapigwa mbiu kwamba kila mtu anatakiwa kuisujudu sanamu aliyoisimamisha mfalme. Lakini hawa watu wao walikuwa wanamwamini Mungu. Hawa watu walikuwa wana imani na Mungu kwamba Mungu tunayemwamini hajawahi tuaibisha, hata katika hili anaweza kutushindia. Hata katika dakika za mwisho za kwenda kutupwa kwenye tanuru, bado huyu Mungu anaweza kufanyaje? Kutushindia. Kapigwa mbiu. Ilipopigwa mbiu, jamaa wakasema hatuwezi kumsujudia Mungu. Ninawatafuta watu kama hao kutoka ngome ya Yesu ambao hawatakubali kusujudia miungu eti kwa sababu hawajapata